Kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaamini nyie muweze kumsaidia kuendesha ile shirika muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu na kubadilisha maisha ya watu wetu. Waheshimiwa wajumbe wa bodi na mwenyekiti, nilitamani tukutane ili tupate muda kidogo wa kufahamiana, lakini pili na mimi kuwapa mawazo yangu kama mtu wa sera na ninyi kama watekelezaji. Tuna mambo mazuri sana yamefanywa na serikali na hasa Wizara ya Nishati. Hata kama tuna matatizo ya umeme, watangulizi wangu wamefanya kazi kubwa sana ku cap hiyo stress ya umeme kwa kiwango kikubwa sana. Gesi vile vile kuna kazi nzuri zimefanywa kwa muda mrefu. Ukizungumza kwenye mafuta kuna kazi nzuri zimefanywa kwa muda mrefu. Nilifanya kikao na TPDC na wafanyakazi wao. Nilichotaka kuambia, niliwaambia mambo mawili nakumbuka. Moja, nikawaambia nyinyi bana, pendaneni mfanye kazi kwa pamoja. Mkiangalia kazi mnayoifanya halafu mkaacha kuangalia tofauti zenu, mtaunganishwa na kazi. Ikosea mkachukua muda mwingi kushughulikiana, mtamaliza kushughulikiana, halafu yule mahali fulani anayewapima ataona hawa hawanisaidii. Tukiangalia uwezo wetu wa kuzalisha gesi, tunazungumzia gesi, tukaangalia na mahitaji, hivi tunaweza kujibu mahitaji ya gesi kwa sasa, kwa miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Ni player pale Songo Songo tuna plant yetu, Pan African Energy na plant yetu. Kule Msimbati kule tuna plant yetu na wenzetu wana plant yetu. Sisi tuwe mfano. Na mimi nafurahi sana kuona kwamba yale tuliyokubaliana kuyafanya na mpango tayari upo. Na kwa kweli nakushukuru sana mwenyekiti na management kwa kuamua kuyafanya haya kwa haraka.